Alaihi wasallam amesema kwamba siku za Mina, ayamu Mina ayamu aklin wa shurbin, ni siku za kula na siku za kunywa. Lakini pointi aliyokusudia hapa wa dhikrillah, sio kwamba tumekuja hapa kwa ajili ya kula na kunywa tu, la, aliyokusudia hapa ni wa dhikrillah na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Kwa hivyo makusudio yake kueleza kwamba ayamu Mina ayamu akli wa shurbi, makusudio yake nini? Wa dhikrillahi azza wa jalla.
طيب، هنا في هذا الحج سر، هنا في الحج سر ودرجات كثيرة وكبيرة في الحج. أعلاها من قام بالمناسك وذكر الله كثيرا.
Anasema katika ibada ya haji kuna ngazi tofauti. Katika ibada ya haji kuna ngazi tofauti, lakini ile ibada iliyokuwa juu kabisa ya haji ni yule ambaye alifanya ibada vizuri, lakini katika ibada yake akamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Kwa hiyo hii ni ile hali ya juu kabisa ya ibada ya haji.
الله عز وجل جعل لنا هذه المواسم مثل موسم الحج، موسم رمضان، لنكثر من ذكر الله.
Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ameweka misimu, mfano kama msimu wa mwezi wa Ramadhani, msimu wa mwezi wa kipindi cha haji. Maksudi yake nini misimu kama hii? Maksudi yake makubwa ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika misimu kama hii,
حتى نعود إلى أهالينا ونعود إلى حياتنا في تنزانيا وفي قرانا وفي مدننا، ونتعود على كثرة ذكر الله.
Anasema mpaka turudi katika miji yetu, ikiwa Tanzania, ikiwa sehemu nyingine yoyote, turudi katika miji yetu tukiwa tushazoea kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Haswa mafunzo haya tunapata wapi? Katika ile misimu ambayo imetupitikia, mfano mwezi wa Ramadhani, mfano kipindi cha haji. Tukimtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, basi tukirudi katika kipindi chingine tutakuwa tumezoea katika hali kama hiyo.
فالفرق بين المسلم المؤمن القوي وبين المنافق ماذا؟ ذكر الله. الإمام جزاه الله خير Shaykh Nasir قرأ في الآية: ولا يذكرون الله إلا قليلا. هذه صفة من؟ صفة المنافقين. نحن كمسلمين لابد أن نذكر الله كثيرا، أما المنافق يذكر الله بس قليل. أنت تريد أن تكون من المنافقين أم من المؤمنين الحق والمسلمين الحق؟
Anasema kuna tofauti kati ya waumini lakini na wasiokuwa waumini. Anasema katika aya zilizosoma katika swala kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwamba na waumini wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, sawa, lakini munafiqina hawamtaji Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ni kidogo, wala yadhkuruna Allah illa qalila. Munafiqin wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kidogo tu, uchache. Sasa anasema wewe unataka kuwa katika waumini au unataka kuwa katika munafiqin? Kwa sababu munafiqin wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala pia, lakini la yadhkuruna Allah illa qalila. Sasa sisi tusiwe katika hawa munafiqin, tuwe katika hawa mu'minina alladhina yadhkuruna Allah kathira.
المسلم الحق لا يجلس صامتا هكذا، هذه ليست صفات المسلمين. المسلم الحق دائما لسانه ذاكرا لله، سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر، لا حول ولا قوة إلا بالله. دائما لسانه ذاكرا لله في كل أوقاته.
Anasema Muislamu hapa, Muislamu siku zote hakawi mdomo, yani mdomo wake ukiwa umenyamaza. Hiyo sio sifa ya Muislamu. Sifa ya Muislamu kwamba kila wakati yeye anatakiwa kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Hii ndio sifa ya Muislamu. Muislamu hatakiwi kuwa, anatakiwa muda wote ulimi wake kwamba unamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
نحن لماذا نذكر الله؟ لسببين. السبب الأول الله عز وجل أمرنا أن نذكره كثيرا. السبب الثاني حتى يكافئنا الله عز وجل يوم القيامة، نجد هذا الذكر لله والتسبيح نجده جبال من الحسنات أمامنا.
Anasema kwa nini sisi tunamdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini? Sababu gani ambayo inapelekea sisi tunamdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala? Amesema kuna sababu mbili. Sababu ya kwanza, kwanza tumtukuze Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio sababu ya kwanza. Sababu ya pili, tukienda siku ya Kiyama tukaone kwamba tuna thawabu zilizokuwa nyingi. Thawabu zilizokuwa nyingi hizi zote faida yake nini? Ni faida ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi.
هناك مكان واحد فقط لا نستطيع أن نذكر الله فيه، أين؟ من يقول لي؟
Anasema kuna sehemu moja pekee ndio mtu hawezi kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nani anapajua sehemu hiyo ambayo mtu hawezi kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sehemu gani?
أحسن. الخلاء، الحمام، لا نستطيع أن نذكر الله. لاحظوا مسألة مهمة جدا، عندما نخرج من الخلاء ماذا نقول؟ نقول غفرانك. ماذا نحن فعلنا معصية في الحمام؟
Anasema angalia, mtu akiingia chooni akitoka anasema ile dua ya ghufrana. Ghufrana ni kama vile mtu anaomba msamaha, anauliza, je, sisi tumeenda chooni tumeenda kufanya madhambi gani?
من يقول لي لماذا نقول غفرانك عندما نخرج من الخلاء من الحمام؟ من يقول؟
Anasema nani atakayesema kwamba kitu gani tulichoenda kukisema chooni? Kwa nini tuseme ghufrana? Kwa nini tuseme ee Allah tusamehe? Kwa nini? Kwamba kuna kosa gani ambalo tumeenda kulifanya katika chumba kile? Kosa gani mpaka tukitoka tuseme ghufrana? Nani atakayesema? Anasema
يا سلام، ما شاء الله، يستحق مكافأة هذا.
Aiyo, anasema shekhe hapa kwamba kwa sababu tukiingia katika chumba kama kile tunakuwa hatumtaji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo tumetoka tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha, atusamehe kwa wakati ule tuliokuwa chooni hatujamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema shekhe hapa anahitaji zawadi apewe.
10,000 شيء.
10,000 kasema.
إذا ذكر الله عز وجل عظيم. الله عز وجل جعل من صفات المؤمنين يذكرون الله كثيرا. فهل أنت راجع نفسك من الذين تذكرون الله كثيرا أو قليلا؟ فإن كنت من الذين يذكرون الله كثيرا في كل يوم فهنيئا لك، وأما إن كنت من الذين لا يذكرون الله كثيرا لابد أن تراجع نفسك وتكثر ذكر الله.
Anasema Muislamu au mu'min mpaka kufikia katika martaba yake lazima amdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Sawa? Lazima amdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Akasema kila mtu ajihesabu nafsi yake. Je, wewe unaingia katika kundi gani? Kundi ambalo unamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi au kundi ambalo hawamtaji Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi? Anasema ikiwa wewe upo katika lile kundi ambalo unamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, basi hani'an lak, hiyo ni pongezi juu yako. Lakini ikiwa wewe haupo katika lile kundi ambalo unamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, basi anasema jihesabu nafsi yako kuanzia sasa hivi.
الله عز وجل جعل أمة محمد أعمارها قصيرة، 50 60 70 100 سنة مثلا. الأمم السابقة كانوا يعمرون. نوح عليه السلام عاش أكثر من 950 عاما بس في الدعوة، إذا كم كان عمره الله أعلم. الله عز وجل أعطى هذه الأمة، أمة محمد صلى الله عليه وسلم، أعطاها أعمال بسيطة ولكنها عظيمة، منها ذكر الله.
Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sisi ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam umri wake ni mdogo. Unakuta mtu akaa miaka 20, 30, 40, 50, amekaa sana ni miaka 100. Lakini tofauti na umma nyingine, Nuh alayhi salam miaka yake ya dawa peke yake ilikuwa miaka 950. Hiyo ni miaka ya dawa, lakini miaka yake aliyoishi hatujui miaka mingapi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea sisi Katika miaka yetu hii midogo tutaizidisha vipi? Kwa dhikrullah, tumtaje Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi.
اسمعوا لهذا الحديث من حبيبكم محمد صلى الله عليه وسلم. يوم من الأيام كان النبي صلى الله عليه وسلم جالس مع الصحابة رضي الله عنهم، وقال لهم: ألا أدلكم بخير أعمالكم، أفضل الأعمال عند الله؟
Anasema tusikilize hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amekaa pamoja na masahaba zake siku moja, akawauliza, je, niwajulishe ile amali ambayo ni kubwa zaidi kuliko amali zozote?
ننظر الآن ما هو هذا العمل. ألا أدلكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم عند الله وأرفعها في درجاتكم.
Anasema amali hiyo kwanza inawainua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sawa? Lakini amali hiyo inawainua daraja zenu, daraja zenu zinakuwa nyingi. Amali hiyo ni ipi?
وخير لكم من إنفاق الذهب والفضة.
Amali hiyo ni bora kwenu nyinyi kuliko mtu kutoa mali yake pamoja na fedha, yaani kile kipato chako.
وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم، أي خير من الجهاد.
Anasema amali hiyo ilivyokuwa nzuri, ni bora amali hiyo kuliko kukutana na adui, yule adui akupige katika shingo yako na wewe umpige katika shingo yake. Hii yote inajulisha kwamba jihad.
إذا ما هو هذا العمل الذي هو أحب إلى الله وأرفع في الدرجات وخير من الصدقات وخير من الجهاد؟ قال صلى الله عليه وسلم: ذكر الله.
Anasema amali hii ambayo ni bora kuliko mtu kutoa sadaka, kuliko mtu kwenda jihad, kuliko mtu kufanya jambo lolote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema dhikrullah, amali hii ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala.
رأيتم الله تعالى سبحانه يحبكم، الله يحبكم يا أمة محمد، وأعطاكم أعمال بسيطة جدا ولكنها عظيمة عند الله. ما هي؟ بلسانك سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. هل فيها تعب؟ هل فيها مشقة؟ لا.
Anasema Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda ewe ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa amali hii ndogo tu. Amali yenyewe anauliza, je, amali kama hii mtu ukiwa unafanya unapata matabu gani? Unapata shida gani? Ni amali ndogo tu ambayo amali hii inafanywa na ulimi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar.
انظروا إلى هذا الذكر الذي نراه نحن بسيط. انظروا ما هو حجم الحسنات وميزان هذا العمل وهذا الذكر عند الله. موسى عليه السلام كان يكلم الله مباشرة بدون ملائكة، بدون جبريل عليه السلام، فقال: يا رب علمني كلام أي تسبيح أو ذكر أمتاز عن البشر كلهم، يعني خاص في أنا كنبي من الأنبياء. فقال: يا موسى قل لا إله إلا الله.
Anasema angalieni faida ya dhikri kama hii. Musa alayhi salam alikuwa anaongea na Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja, yaani alikuwa anaongea na Allah subhanahu wa ta'ala bila malaika katikati. Musa alayhi salam akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ewe Allah, naomba unipe neno au unipe dhikri ambayo dhikri hiyo itakuwa ni special kwa ajili yangu peke yangu, watu wengine wote dhikri hiyo hawaijui. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia la ilaha illa Allah.
قال: يا رب كلهم يقولون لا إله إلا الله، كل البشر يقولون لا إله إلا الله.
Akamwambia, ewe Allah, waja wako wote wanasema la ilaha illa Allah.
قال: يا موسى انظروا لحجم لا إله إلا الله، انظروا. قال: يا موسى لو وضعت السماوات السبع والأراضين السبع وعابرهن غيري في كفة، في ميزان، ووضعت لا إله إلا الله في كفة لرجحت بهن لا إله إلا الله.
Anasema ukiangalia uzito wake la ilaha illa Allah, anasema lau la ilaha illa Allah yote ikachukuliwa, mbingu pamoja na ardhi saba zote zikachukuliwa pamoja na vitu ambavyo vipo ndani yake vikawekwa katika mizani, kisha ikachukuliwa la ilaha illa Allah ikawekwa katika mizani, basi anasema la ilaha illa Allah uzito wake utakuwa ni mkubwa kuliko mbingu pamoja na ardhi. Hii yote ni kuonesha uzito wa la ilaha illa Allah.
هذه كلمة واحدة وذكر واحد، لا إله إلا الله. طب لو قلنا لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، هذه 7 أراضين و7 سماوات. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، هذه أيضا لا إله إلا، هذه أجور وحسنات عظيمة عند الله.
Anasema angalia dhikri kama hii, lau mtu aseme tu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, anasema hii ikiwekwa pamoja na mbingu saba na ardhi saba, hiyo imezidi. Alafu useme tena la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, hivyo hivyo itakuwa imezidi. Anasema angalia neno kama hili ambalo ni dogo, lakini lina malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم كلنا نحفظه وكلنا نعرفه ونحن صغار. النبي صلى الله عليه وسلم قال كلمتان خفيفتان على اللسان، كل ذكر الله خفيف على اللسان، ثقيلتان في الميزان، ثقيلة جدا في ميزان الحسنات، حبيبتان إلى الرحمن، حبيبة إلى الله. ما هي الكلمات؟ سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم.
Anasema kuna hadithi ambayo watu wengi wamehifadhi hadithi kama hiyo. Hadithi hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema maneno mawili. Maneno haya mawili ni mepesi, sawa, khafifatani, ni maneno mepesi, lakini ni mepesi katika ulimi, na dhikri za Allah subhanahu wa ta'ala zote ni nyepesi katika ulimi, lakini thaqilatani, maneno haya mawili ni mazito katika mizani, lakini maneno haya mawili ni habibatani ila Rahman, yanapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno kama haya, maneno haya ni maneno gani? Sema subhanallah wa bihamdihi, subhanallah alazim. Angalia maneno kama haya ni maneno mepesi, maneno mazito, maneno ambayo yanapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini yana ujira mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
يستطيع الإنسان أن يقول سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان، هي حبيبة إلى الله وثقيلة في الميزان. يستطيع خلال ساعة يقولها آلاف المرات.
Anasema anaweza mtu akakaa tu akasema subhanallah bihamdihi, subhanallah alazim, subhanallah bihamdihi, subhanallah alazim. Anasema ndani ya lisali moja inawezekana ukamaliza hata zaidi ya mara 1000. Na wewe ukisema maneno kama haya unapata nini? Malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
في تنزانيا، في موروغورو، في سنجيدة، وفي كهاما، في مناجم ذهب كثيرة، أليس كذلك؟
Anasema Tanzania katika sehemu nyingi, Singida, Morogoro, anasema kuna sehemu nyingi sana za kuchimba dhahabu. Ni kweli au sio kweli? Nauliza.
يوجد مناجم ذهب كثيرة. لو يوم من الأيام دخلت منجم ذهب ووجدت كنوز من الذهب، ماذا سوف تفعل؟ وهذه فرصة وحيدة لك، سوف تعبئ جيوبك، ويمكن تخلع القميص الثوب وتجعله مثل الكيس وتضع فيه هذا الكنز وهذا الذهب، أليس كذلك؟
Anasema siku moja upate nafasi uingie katika chumba cha dhahabu. Katika hicho chumba upewe tu chansi moja ya kwako, usirudie tena, kwamba chukua kila kitu unachokiweza. Anasema si unaweza ukatia zile dhahabu mfukoni, mpaka ile kanzu unaweza ukaivua ukakusanya kila kitu. Anasema si ndio hivyo mtu atakapofanya?
أنت في الدنيا الآن في كنز، أنت الآن في الدنيا في كنز، فاستغل هذا الكنز، ما هو؟ ذكر الله. عندما تخرج إلى الآخرة يوم القيامة ستجد هذا الكنز أمامك، جبال من الحسنات. بماذا؟ سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر.
Anasema hivi sasa wewe duniani hapa upo katika hicho chumba cha dhahabu. Anasema kitumie vizuri hicho chumba, kwa sababu endapo uhai wako utatoka, basi siku hiyo ndio utakuja kuona yale dhahabu zako nyingi ambazo umezichukua, utakuja kuona thamani yako. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Kitumie vizuri nafasi hiyo kabla haijaondoka.
رجل وامرأة زوجان، يحكي القصة أحد المشايخ، يقول جاء لي الرجل يحكي لي، يقول أنا وزوجتي نتنافس يوم الجمعة في الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، وكان عندها مسبحة. في أحد عنده مسبحة إلكترونية؟ لا، إلكترونية جدا، هذه الخاتم المسبحة يوجد؟ أي شيء هنا. جزاك الله خيرا. أي مسبحة مثل هذه. يقول أنا وزوجتي لدينا مسابح صغيرة ونصلي على النبي صلى الله عليه وسلم يوم الجمعة، لأنه هذا ورد فيها حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم. فيقول في آخر يوم الجمعة أخذت المسبحة الخاصة بزوجتي، انظر كم وصلت، كم تتخيلون وصلت صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم يوم الجمعة فقط؟
Anasema kuna kisa ambacho kinaongelewa au kimezungumzwa na mashehe. Kisa hichi kilikuwa cha watu wawili, ni mtu pamoja na mkewe. Watu hawa wawili waliambiana kwamba tushindane, au katika siku ya Ijumaa kila mtu achukue tasbihi yake, kama hiyo tasbihi ambayo amesema ya digital, ambayo ukifanya inaandika pale ngapi ambazo umezifanya. Sasa anasema kwa sababu kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku ya Ijumaa imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema anaanza kutoka asubuhi mpaka kifika jioni, mume akaenda akachungulia tasbihi ya mkewe. Anasema tarajia, yani bageni au fikiria kwamba alipoichungulia ile tasbihi aliona tasbihi ngapi ambazo alifanya mkewe. Anauliza swali hilo, fikiria ngapi?
يقول عندما نظرت إلى المسبحة الخاصة بزوجتي وجدتها وصلت إلى 22,000 صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم في يوم واحد.
Anasema nilipochungulia tasbihi ya mke wake akaona 22,000 na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, 22,000 ambazo hizi zote tu alikuwa akimsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
يستطيع الإنسان يصل إلى هذا الرقم؟ يستطيع أكثر. يوم في الأيام أنا كنت في مكة وأريد أن أذهب إلى جدة، مسافة تقريبا ساعة، ساعة ونصف من مكة إلى جدة عند المطار. فأخذت المسبحة وبديت أصلي على النبي صلى الله عليه وسلم. عندما دخلت جدة وصلت إلى 2000 صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم في ساعة ونصف.
Anasema hizi tasbihi ambazo tuliziona hapa katika mtu na mkewe 22,000, je, jambo ambalo linawezekana au haliwezekani? Anasema linawezekana. Anasema yeye siku moja alikuwa akitoka tu Makka kwenda Jidda, takriban muda wa lisali moja au lisali moja na nusu. Anasema alikuwa na tasbihi yake akawa anamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ametoka Makka mpaka anafika Jidda, anachungulia, anaona kashamaliza mara 2000.
إذا نعقد العزم أحبتي، من هذا الحج نعود في يوم ولدتنا أمهاتنا بلا سيئات وجبال من الحسنات، ونعقد العزم أن نصبح دائما ذاكرين لله في كل أوقاتنا ونحن نسير. لا تجعل هذا اللسان صامتا، دائما اجعله ذاكرا لله. فأعقد العزم أن نكون دائما ذاكرين لله وأنت ذاهب إلى المسجد، وأنت عائد من المسجد، وأنت في المسجد، وأنت في بين أبنائك في البيت، وأنت في المزرعة، وأنت في السوق، وأنت في الدكان، وأنت في الباص، وأنت في البيكي بيكي، وأنت في كل مكان، ذاكرا لله. لا تجعل هذا اللسان صامتا، اجعله ذاكرا دائما لله.
Anasema kuanzia wakati huu tutarudi nyumbani kwa ajili ya ibada ya haji. Anasema hivi sasa sisi tutakaporudi, tutarudi kama vile tulivyozaliwa na mama zetu, yaani tutarudi tuko wasafi kabisa. Sasa anasema tuitumie nafasi hii, tuitumie nafasi hii kwamba tayari sisi daftari letu ni jeupe safi, halina kitu. Tulitumie daftari hili tulijaze dhikri. Anasema popote utakapoenda usinyamaze. Ukienda msikitini taja Allah subhanahu wa ta'ala, ukirudi taja Allah subhanahu wa ta'ala, ukienda dukani taja Allah subhanahu wa ta'ala, ukirudi dukani taja Allah subhanahu wa ta'ala, ukipanda bodaboda taja Allah subhanahu wa ta'ala, ukipanda bajaji taja Allah subhanahu wa ta'ala, ukiwa kwenye daladala taja Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema tuitumie nafasi hii na tuweke matarajio, kwa sababu mtu endapo utakapoweka matarajio basi matarajio yale utayafikia. Ni kama vile sisi tutakapotoka hapa, kila mtu anatoka kwamba mimi azimio langu kwamba mwakani nirudi tena. Kwa hiyo hili ni azimio lake, na wewe azimio lako kwamba tukitoka hapa kamtaji Allah subhanahu wa ta'ala. Usiujalie ulimi wako umekaa, ulimi ukikaa tu hivi, basi muda mwingine pengine hata mdomo unaweza kunuka kwa sababu ulimi umekaa. Jalia ulimi wako muda wote unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ulimi umeloana kwa ajili ya mate, hii yote kwa ajili ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala.
من منكم الآن في قرارة نفسه عقد العزم وقال في قلبه إن شاء الله سوف أكثر من ذكر الله في كل حياتي؟ الذي مستعد يرفع يده.
Anasema nani katika nyinyi, nani katika nyinyi baada ya kusikia maneno kama haya kwamba ameshaika nia kwamba endapo atarudi nyumbani basi atamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Nani katika nyinyi? Anasema mtu ambaye yuko tayari ainue mikono.
ما شاء الله كلنا إن شاء الله.
Anasema wote.
ما شاء الله من اليوم ورايح إن شاء الله دائما ذاكرين لله عز وجل.
Anasema kuanzia leo mpaka kuendelea tumtaje Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi.
أسأل الله عز وجل أن يجعلنا وإياكم كلنا من الذاكرين الله كثيرا والذاكرات.
Anasema tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kuanzia leo tuwe katika watu ambao wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi katika upande wa kila dhikri. Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika jambo hili.
جزاكم الله خير وأشكر إنصاتكم.
Anasema anawashukuru na anawashukuru kunyamaza kwenu. Lakini kwa sababu wakati bado upo, naomba nitumie nafasi hii kwa sababu Sheikh kashakuja kutupa mawaidha ya kutosha. Naomba tuitumie nafasi hii kabla ya kufika katika wakati wa chai, tukumbushane katika mambo mawili matatu. Na mambo haya Allah subhanahu wa ta'ala akituwafikisha, inawezekana ikawa ni ufunguo wetu wa baada ya haji. Allah subhanahu wa ta'ala akituwafikisha, inawezekana ikawa ufunguo wetu baada ya haji. Kitu ambacho nataka kukielezea watukufu mahujaji, nataka niwaelezee sifa kumi, sifa kumi ambazo mtu akiwa nazo sifa hizi zinakuwa hajjul mabrur. Sawa, ashru sifatin lilhajji almabrur, sifa kumi. Sifa hizi kumi mtu akiwa nazo ndiyo haji yake inakuwa mabrur. Sawa, tukufu mahujaji, na tutazipitia kidogo kidogo. Allah subhanahu wa ta'ala akituwafikisha leo, kesho tutaendelea na mpaka tutakapofikia kikomoni tutaendelea, kwa sababu hii ni nafasi, hii ni nafasi ambayo tuko nayo. Tuitumie nafasi hii vizuri kwa kuelimishana moja, kwa kuelimishana mawili, kuliko kila mtu akae katika nafasi hii bila ya kupata faida. Kwanza kabisa tukianza katika faida kama hizi, tuweze kujua kwanza nini maana hajjul mabrur, kwa sababu kila siku tutasikia tu hajjul mabrur, hajjul mabrur. Nini maana hajj mabrur? Nini maana ya hajjul mabrur? Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alibainisha katika hadith kwamba anna alhajj almabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, hija ambayo ni mabrur haina malipo isipokuwa ni pepo. Sawa. Fajaa hadha thawabun adhim, ilikuja malipo makubwa kama haya, malipo makubwa kama haya, wa huwa aljanna, ambayo ni pepo. Wa huwa muqayyidan bi an yakuna alhajj almabrur, kwa sharti tu hii ibada iwe ni hajjul mabrur. Sasa shekhe anasema wa fi dhalika isharatun ila annahu laysa kullu man hajja yakunu hajjahu mabrura. Kwa ajili hiyo, hii ni ishara ya kwamba sio kila haji ya mtu anayoifanya haji inakuwa mabrur. Ikiwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema kwamba mtu ambaye haji yake itakuwa mabrur, basi kinyume chake kwamba kuna watu haji zao sio mabrur. Sawa, eh? Tumeelewana? Kuna watu haji zao sio mabrur. Kwa hiyo nini maana alhajju almabrur lahu jazaa'un illa aljanna? Anasema katika baadhi ya mahujaji kuna baadhi yao wanaenda au wanarudi nyumbani hali ya kuwa haji zao zimepungua. Sawa? Kwa sababu kuna watu hawajui maana ya hajjul mabrur. Anasema alhajjul mabrur huwa alladhi la riyaa fihi, ni ile ibada ambayo haina ria ndani yake. Maana alhajjul mabrur ni alhajju alladhi la riyaa fihi wala rafatha wala fusuqa wa yakunu bimalin halal. Hii ni maana ya kwanza. Sawa? Alhajjul mabrur ni ile haji ambayo la riyaa fihi, ni haji ambayo haina ria. Sawa? Wala haina fusuq wala haina jidal, lakini inakuwa kwa mali ya halali. Hii ni maana ya kwanza ya alhajjul mabrur. Maana ya pili ya alhajjul mabrur, anasema alhajju almutaqabbal, ni ile ibada ya haji iliyokubaliwa. Hii ndio maana alhajjul mabrur. Lakini maana ya tatu ambayo kaielezea Sheikh anasema huwa alladhi la yukhalituhu shay'un min alma'tham, ni ile ibada ya haji ambayo haijachanganyana katika ibada yake na madhambi ya aina yoyote. Hiyo ni hajju almabrur, ambayo akasema faman farada fihinna fala hajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Hii ni maana ya tatu ambayo Sheikh hapa kaielezea kwamba ni ile haji ambayo haijachanganywa ndani yake na madhambi. Sawa? Lakini katika maana nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa, ma birrul hajj, ni nini kufanya wema katika haji? Sawa? Ni nini kufanya ni kufanya wema, ile alhajju almabrur, ile neno albir, alhajju almabrur. Akaulizwa, ya Rasulullah, ma maana au ma huwa albirru fil hajj? Akasema albirru fil hajj it'amu at'am wa tibi alkalam. Alisema birrul hajj ni mtu kulisha chakula, sawa, wa tibi alkalam, na maneno mazuri, sawa, ni it'amu at'am wa tibi alkalam, na maneno yako mtu yawe mazuri. Hii katika kipindi anaelezea maana ya alhajjul mabrur, sawa eh? Anasema kwa ajili hiyo kila neno ambalo ni zuri, sawa, anasema huwa fi'lul jamili fihi wa badlu fihi. Anasema mfano mtu akimfanyia wema mzazi wake, hiyo inaingia katika bir, katika wema, sawa, lakini inaingia katika taa. Hii zote katika maana albir, sawa. Lakini maana nyingine ya alhajjul mabrur iliulizwa katika hadith an Thawr ibn Yazid qal man amma hadha albayt, mtu yoyote atakaiendea, yani alkaaba, mtu yoyote atakaiendea alkaaba, sawa, walam yakun fihi thalathu khisal, mtu huyo akawa hana mambo matatu, hana mambo matatu katika haya mambo matatu ambayo nitakaelezea, sawa, lam yaslam lahu hajju, basi hija yake itakuwa haijakamilika. Jambo la kwanza, man lam yakun lahu hilmun yadhbitu bihi jahlu, mtu ambaye hatakuwa na upole wa kudhibiti ujinga wake. Mtu ana ujinga lakini ujinga wake haudhibiti na upole. Jambo la kwanza. Jambo la pili, wa wara'un amma harrama Allahu alayhi, mtu akawa Na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwa vile vitu Allah subhanahu wa ta'ala alivyoviharamisha. Hili ni jambo la pili. Jambo la tatu, wa husnu suhbati liman sahibahu, na kuishi na watu vizuri wale watu ambao uko nao. Mtu ambaye hana mambo haya matatu, sawa, basi mtu huyu atakuwa bado katika haji yake haijakamilika vizuri. Mambo matatu nayarudia, akasema man lam yakun lahu hilmun yadhbitu bihi jahlu, ni mtu ambaye akiwa hana upole katika ule ujinga aliokuwa nao. Wewe una ujinga lakini unajifanya ni mjuzi, huna upole, sawa. Jambo la kwanza. La pili, wa wara'un amma harramahu Allah, mtu ukawa unamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwa vile vitu alivyoviharamisha, sawa. Jambo la tatu, wa husnu suhbati liman sahiba, na kuishi na watu vizuri wale watu ambao uko nao, sawa. Mambo haya matatu mtu usipokuwa nayo, basi katika ibada yako ya haji haijakamilika. Imamu Nawawi rahimahullah alipoulizwa katika hii maana, ma huwa alhajju almabrur, akasema al-asahhu wal-ashhar, ambayo ni sahihi katika maana zote hizi, anna almabrur huwa alladhi la yukhalituhu ithmun, kwamba hajjul mabrur ni ile haji ambayo haijachanganyikana ndani yake na madhambi, sawa. Ma'khudhun min albir, hii inachukuliwa katika albir, ni wema, sawa, ambayo albir maana yake at-taa wa qila al-maqbul, sawa. Lakini maulama wengine waliulizwa, mfano Imam al-Qurtubi rahimahullah aliuliza, alhajju almabrur huwa alladhi lam yu'sa Allah ta'ala fi athnai adai, ni ile ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kipindi anaabudiwa basi ndani yake hajaasiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa pote hapa tunachambua maana alhajju almabrur, bado hatujakuja katika sifat za haji almabrur, hatujafika. Kwa hiyo nikasema muendelezo, sawa eh? Lakini anasema qala al-Hasan rahimahullah, alhajju almabrur huwa an yarji'a sahibahu zahidan fi dunya, ni mtu arudi katika haji yake kwamba ameipa mgongo dunia. Hiyo katika maana ya haji almabrur. Lakini raghiban fil akhirah, anatarajia mema katika akhirah, sawa. Waqila ghairu dhalik, na pia yalisema maneno mingi katika maana ya haji almabrur. Lakini Sheikh anasema wa hadhihi alibaratu sabiqatun mutaqaribatun fi bayan almurad bil hajj almabrur, maneno yote haya yaliyoelezwa haya hapa yote yanakaribiana katika maana ya alhajj almabrur. Walidha, kwa ajili hiyo, qala Abu al-Abbas al-Qurtubi, wa hadhihi al-aqwal kulluha mutaqariba, maneno yote haya yamekaribiana, sawa. Annahu alhajj alladhi wufiyat ahkamu, ni ile ibada ambayo ahkamu zake kwanza zimekamilika. Wa waqa'a muwafiqan lima tuliba min almukallaf ala alwajhi alakmal, lakini amali zake zimeendana kama vile mtu alivyoamrishwa, sawa. Hapa pote tulikuwa tunaelezea ma huwa alhajju almabrur. Hivi sasa shekhe anataka kuelezea sifatu alhajju almabrur, sifa za alhajju almabrur. Nadhani tumeelewana katika maana ya ma huwa alhajju almabrur, nini hajju almabrur. Hivi sasa ataelezea sifatu alhajju almabrur. Sifa ya kwanza katika sifa 10 za alhajju almabrur anasema an yakuna alhajju khalisan lillahi azza wa jalla, ibada yako ya haji iwe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, sawa eh? Ibada yako ya haji iwe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwanza, kwa sababu katika haji yako, kwanza haji ni qurba, ni mtu kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sawa. Na ikiwa unajikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hivyo hiyo ni ibada, sawa, na ni katika ibada ambazo ni mama kabisa, kwa sababu katika nguzo tano za Uislamu ipo haji, sawa, ipo haji, ni katika nguzo mama kabisa. Anasema walqurbatu diniya aljalila fayushtaratu fihi ma yushtaratu fi kulli ibada, yani inawekewa sharti katika sharti za kila ibada, sawa. An yabtaghi biha alamil wajha Allah, mtu ambaye anaifanya ibada ile afanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa'budu llaha mukhlishan lahu ddin ala lillahi ddinul khalis, Muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala mukhlisina lahu ddin, kwa kumfanyia ikhlas katika dini yake. Ala lillahi dinul khalis, kwa sababu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala yote iko safi. Ikiwa wewe unataka kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala umchanganyie na mambo mengine, basi hapo utakuwa umekosa katika ibada yako. Lakini qala Allah azza wa jalla fil hajj wa atimmu al-hajja wal umrata lillah, ikamilisheni ibada ya haji pamoja na ibada ya umra kwa ajili ya Allah subhanahu lillah. Hapa lillah ndio inakusudiwa nini? Al-ikhlas. Sawa, wa atimmu al-hajja wal umrata lillah, ay li ajli llah. Sawa. Kwa hiyo hapa ni nguzo ya kwanza au sifa ya kwanza kwamba ibada ya mtu ya haji inatakiwa iwe khalisan lillahi azza wa jalla. Anasema famin akadi alwajibati ala alhaji alladhi yuridu albirra fi hajjihi an yura'i alikhlasa fihi lillahi azza wa jalla fi awwalihi ila akhirih. Anatakiwa hujaji katika ibada yake kuanzia mwanzo wa ibada mpaka mwisho wa ibada, basi iwe ibada yake ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhalika matlabun azizun wa maqsadun jalil, kwa sababu hayo ndiyo makusudio yetu tuliokuja nayo. Hayo ndio makusudio yetu tuliokuja nayo. Kama wewe umekuja kwa ajili ya kufanya shirki, kufanya riaa katika ibada yako, basi sio makusudio yetu tuliokuja nayo. Makusudio yetu kwamba ibada iwe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema kwa ajili hiyo hata Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anatia nia ya haji akasema, Allahumma hajjatun la riyaa fihi wala sum'a, ewe Allah, ewe Allah, na kuomba haji yangu hii iwe kwa ajili yako, la riyaa fihi wala sum'a, ndani yake kusiwe na riya wala kusiwe na sum'a. Ndio akasema farriyau wasum'ati huma ashaddu ma yukhshu al-ikhlas. Vitu viwili hivi anasema riya na asuma, mtu kujiona katika haji yake kwamba mimi niko hivi niko vipi. Akasema vitu hivi viwili ndio vinavyoharibu ibada yako, ndio vitu vinavyoharibu ibada yako. Wayahbitu thawab al-amal, lakini amali zako zote zinaporomoka. Sawa, lianna Allah la yaqbalu al-amal illa idha kana safiyan naqiyan, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala haikubali ibada yoyote isipokuwa ibada ambayo iko safi lakini naqi, ambayo imetakatika kabisa, yani haina mchanganyiko ndani yake. Sawa, kama qala Allah ta'ala fi alhadith alqudsi, Allah subhanahu wa ta'ala alielezea katika hadithi alqudsi akasema, ana aghna shurakai an shirk, mimi yani niko mbali kabisa na shirk, niko mbali. Sawa, ana aghna shurakai an shirk, man amila amalan, mtu yoyote atakayefanya amali yoyote, ashraka fihi ma'i, akamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake, taraktuhu wa shirka, basi nitamwacha yeye na kile kitu ambacho alichokusudia. Kwamba wewe ulikusudia katika ibada yako ujioneshe kidogo, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuacha wewe pamoja na yule mtu ambaye ulimkusudia. Allah yeye hayupo. Sawa, Allah hayupo katika ibada hiyo. Ndio maana tukaweka katika sifatu alhajj almabrur, ya kwanza ibada yako iwe khalisan lillahi azza wa jalla. Anasema falwajibu ala man akramahu Allahu bilhajj, ni wajibu kwa yule mtu ambaye Allah amemkirimu kwa ajili ya kuja kwenye ibada hii tukufu. Sawa, an yurai fi a'malihi wa aqwalihi kulliha al-ikhlas, basi ajitahidi katika amali zake zote awe na ikhlas zote, si katika ukienda Arafa ikhlas, ukienda Muzdalifa ikhlas, ukiomba dua ikhlas, ukifanya kitu fulani ikhlas, kwa sababu hichi ndio kitu cha muhimu. Sawa, anasema fayafalu nusuk wa huwa la yabtaghi illa wajha Allah. Anasema ufanye ibada zote usitarajie isipokuwa malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahinama yulabba au yukabbir au yad'u au yatuf au yas'a yuharridu ala tajannub ar-riya'i was-sum'a. Anasema mtu akiwa anaomba, akiwa anafanya tawafu, akiwa anafanya vipi, basi ajiweke mbali pamoja na kujionesha, ajiweke mbali na kujionesha na kujikuza. Lakini wa iradatu dunya, na mtu asikubali siku zote afanye mambo ya kidunia, yani akusudie katika haji yake mambo ya kidunia. Wayujahida nafsahu ala ikhlas lillahi azza wa jalla. Anasema Kwa ajili hiyo, walihadha kanat talbiyatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam mutadammina litaqriri tauhid wal ikhlas lillahi azza wa jalla fi kalimati. Kwa ajili hiyo hata yale maneno ambayo tulikuwa tunayaleta katika kipindi cha haji, maneno yote haya yanatuonyesha kwamba sisi ibada yetu tunaifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tunajilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na shirki. Anasema katika hadith Jabir radhiallahu anhu fi bayani talbiyati nabii sallallahu alayhi wasallam, fa ahalla bitawhid. Mtume sallallahu alayhi wasallam imebainishwa katika hadithi yake kwamba ahalla bitawhid, alileta ihlal kwa tauhid. Akasemaje? Labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Fa'ala al mulabbi, yule mtu ambaye alishaleta hizi talbia, alladhi akramahu Allahu bitalbiya bihadhihi alkalimat an yastahdhira maaniha, yule mtu ambaye analeta maneno haya anatakiwa avute picha kipindi anatamka labbaik allahumma labbaik, kwamba nakuitikia Mola wangu ewe na ewe Allah nakuitikia. Ulete yani nafsi, maana kama hizi uziingize katika nafsi yako, sawa. Allati dallat alayhi fala yas'al illa Allah, asimuombe isipokuwa Allah, sawa. Wala yastaghithu illa billah, wala asiombe msaada isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yadhbahu illa lillah, wala mtu akienda akichinja asichinje kwa mtu mwingine yote isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah akasema, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ibada zote hizi, qul inna salati wa nusuki, nusuki hizi ibada zetu, sawa, wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Hii yote ni Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, iko wazi, sawa. Kwa hiyo ibada ya kwanza au jambo lolote katika kitu, katika mtu ambalo alikuwa akilifanya, basi ndani yake kuwa na ikhlas, sawa. Kwa hii ni sifati katika sifati za alhajjul mabrur. Mtamalizia sifa ya pili ambayo ndio sifa ya mwisho ambayo tutamalizia. Sifa nyingine tutaendelea mbele Allah subhanahu wa ta'ala akitupa fursa na wakati. Anasema katika sifa ya pili, an yakuna alhajju muwafiqan lisunna, haji ambayo mtu anaifanya basi aifanye kama vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa akitufundisha, sawa. Akasema fa min sifati alhajj almabrur an takuna a'maluhu muwafiqan lisunna. Mtu ukifanya katika ibada yako ya haji ufanye kama vile tulivyoamrishwa. Kwa sababu gani? Waqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, litakhudha anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada yenu ya haji. Sasa ikiwa wewe unafanya ibada yako bila kuchukua vile alivyotufundisha Mtume, manake hapo sio katika sifatul hajjul mabrur, sawa. Akasema fa alayka akhi alhajj, ni juu yako ewe ndugu yangu alhajj, sawa, an ta'lama anna alfalaha wassaada fi dunya, kwamba utulivu wote duniani na mapenzi yote duniani, sawa, basi innama hiya bittiba, siku zote utulivu wote, mapenzi yote, yani nafsi yako ikitulizana, basi wewe umfuate Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadi nabii sallallahu alayhi wasallam, wataqyid bi sunna, na mtu ufate zile sunna alizotufundisha. Wa anna kulla amalin, na kila amali ambayo imekuja, sawa, jaa mukhalifan lihadi, amali imekuja kupinga, sawa, hadi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi amali hiyo haitakubaliwa. Amali hiyo haitakubaliwa. Ukitaka ndio itakuwa hivyo na usipotaka ndio hivyo hivyo. Wewe fanya amali unayoifanya, alafu usifanye kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya. Sasa wewe sema bana, amali hii mimi nafanya, nilimuona jamaa yangu anafanya na mimi nafanya, akati Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafundisha. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man amila amalan, man amila amalan, yoyote atakayefanya amali yoyote, sawa, laisa alayhi amruna, katika amali hiyo ambayo unaifanya hakuna mwongozo wetu sisi. Unamfanyia nani hiyo amali hiyo? Fa huwa raddun, amali hiyo utarudishiwa mwenyewe. Sasa kama unajipinda unafanya amali alafu amali hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafundisha, basi ujue amali hiyo unajipotezea time tu mwenyewe, sawa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi kabisa ambayo imepokewa na Muslim akasema, man amila amalan, mtu yoyote atakayefanya amali yoyote, sawa, laisa alaihi amruna, Amali hiyo hakuna jambo letu, yani hakuna mwongozo wetu. Yani Mtume anasema hivyo, fahuwa raddun, amali yake amerudishiwa mwenyewe. Anasema walihadha kana as-sahaba, anasema kwa sababu hiyo hata masahaba ashadda an-nas iqtidaan lisunna, walikuwa wao ndio wanapenda sana kufuata sunna. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao ndio walielewa hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wa af'alihi fi manasik al-hajj. Hata katika manasikul hajj walikuwa wakifanya hivyo. Mifano itakuja hapa mbele ambayo masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam waliwaona watu wanafanya vitu ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam hajawafundisha, basi wakawaambia msifanye. Sawa? Anasema qaulu Ya'la ibn Umayyah, anasema siku moja tuftu ma Umar ibn al-Khattab, anasema siku moja nilikuwa nafanya tawaf pamoja na Umar ibn al-Khattab. Unamjua Umar radhiallahu anhu. Anasema Umar fastalama ar-rukna, katika zile nguzo zile kuna nguzo moja Umar akaigusa. Sawa? Anasema jarat biyadihi liyastalim faqala ma sha'nuk. Katika kipindi anaenda kuigusa ile nguzo akamuuliza, kwa nini unaenda kugusa nguzo hiyo? Kwa nini? Anamwambia, alam tatuf ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, je, wewe ulipokuwa unafanya tawafu hujafanya tawafu na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akamwambia bala, nimefanya. Sawa? Anasema afaraaita yastalim hadaini ruknaini algharbiyaini, anasema wewe kipindi unafanya tawafu na Mtume sallallahu alaihi wasallam hukuona Mtume anazigusa hizi nguzo mbili, ile ruknul yamani na ruknu alhajarul aswad. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akazigusa zile nguzo mbili. Sasa anamuuliza, je, hukumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akizigusa nguzo hizi mbili? Akamwambia bala, nilimuona. Akamwambia ndio kwa ajili hiyo na mimi nimezigusa. Anasema faqultu la, anasema sikumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anazigusa nguzo hizi nyingine, anazigusa hizi nguzo nyingine, kwamba nguzo ziko nne, zile nguzo mbili tu peke yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alikuwa akizigusa, ambazo ndio sunna, na zile nguzo nyingine sio sunna. Sasa Umar anasema afalaisa laka fihi uswatun hasana, sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa kigezo chako eh? Kwa kipindi Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye anafanya, yeye hakuwa kigezo chako mpaka ukawa unamuona anafanya na wewe ufanye. Sasa Mtume hakugusa zile nguzo nyingine mbili ambazo wewe ndio unazigusa sasa hivi. Sawa? Akamwambia qultu bala, akasema famfudh anka, basi usifanye hivyo. Nairudia tena hadithi hii kwamba Umar radhiallahu anhu alikuwa anafanya tawafu. Alipokuwa anafanya tawafu akamwona sahaba mwingine kaenda kugusa zile nguzo nyingine ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam hajazigusa, ambazo zile nguzo za upande wa pili. Akamuuliza, unafanya nini wewe? Hiyo nguzo unaigusia kwa nini? Akamwambia, hukumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya tawafu wewe? Akamwambia, ni balaa, nilimuona. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akifanya tawafu anazigusa nguzo hizi mbili, wala hazigusi zile nguzo nyingine. Huu ni mfano ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiufanya kwenye tawafu. Sawa? Huu ni mfano mmoja. Mfano wa pili anasema anna Umar radhiallahu anhu, Umar radhiallahu anhu siku moja alienda akalibusu lile jiwe jeusi. Sawa? Kisha baada ya kuligusu akamwambia, yani akaliambia lile jiwe, inni a'lamu annaka hajarun, mimi najua kama wewe ni jiwe. Sawa? Najua kama wewe ni jiwe. Sasa mtu asiende pale akasema hili jiwe ndo Mungu wangu, hili jiwe ndo mambo yangu yote yanamalizikia hapa. La, anamwambia inni a'lamu annaka hajarun la tadur, huna madhara yoyote, sawa, wala tanfa, wala hulinufaishi na kitu chochote wewe jiwe, sawa. Walaula anni raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltu, anasema lau kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam anakubusu wewe jiwe, nisikie kuja nikakubusu. Sawa? Sasa haya yote ni mafunzo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatufundisha katika kila ibada. Kwa hiyo katika sifa ya pili, sifatul hajjul mabrur, an takuna muwafiqan lisunna, ufanye haji yako kama vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akitufundisha. Kwa hiyo anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ndio kigezo chema ambacho nyinyi mnamfuata. Sasa katika ibada zako jitahidi sana umfuate Mtume sallallahu alayhi wasallam, usipate mambo mengine.
Mambo mengine umependa fata mwenyewe, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa hajakufundisha basi usifanye. Hizi ni sifa mbili, nadhani kutokana na wakati tuishie na sifa hizi mbili. Allah subhanahu wa ta'ala akitupa taufiki tutakuja kuzimalizia sifa nyingine 8, kisha baada ya hapo tutakuja kumalizia alamat. Sawa? Tayari tushaziona sifa hizi. Sasa alama gani ambazo zitakuwa kwa mwanadamu, mtu akimwona mwenzie asema hii alama hii ni katika sifatu alhajj almabrur. Sawa? Alama hii ni katika sifatu alhajj almabrur. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe ibada yetu ya haji iwe ni miongoni mwa katika alhajj almabrur alladhi laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.